Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo siku ya Jumatano ya wiki ya 25 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Ezra sura ile ya 9 mstari wa 5 hadi wa 9, na injili yetu ya leo ni kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Tunapoyasoma masomo yetu haya leo na kuyaelewa, ni kualike sasa usafiri nami katika tafakari hii ambayo imebebwa na maneno haya: yote yana mwisho ndani na katika Kristo Yesu. Amini pasipo shaka. Wapendwa wana wa Mungu, ninapolitazama taifa letu leo linanifikirisha sana na taifa la wana wa Israeli katika nyakati mbalimbali wakionja mateso ya utumwani na kabla na baada ya kuwa huru katika nchi ile ya ahadi waliopewa na Mungu. Furaha ya wana wa Israeli haijawa ya kudumu hata hivi leo. Vita na machafuko havijafikia ukomo wake. Tofauti iliyopo leo na zama zile ipo kwenye ukweli wa tafsiri na maana nzima iliyobeba historia ya wokovu wetu. Kama ilivyo kwa upande wa kifo kabla na baada ya Kristo, ndivyo hivyo ilivyokuwa hata sasa. Ila kifo hiki cha sasa kina uelewa mpana kuliko ilivyokuwa kabla ya Kristo. Ndani na katika Kristo kifo hakina nguvu tena, kwani kwa mateso na kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo, hukumu ya kifo imebatilishwa. Sote tu huru na warithi wa ufalme wa Mungu kwa sadaka yake pale msalabani. Yatupasa kufa na kufufuka naye kila siku tunapoishi kweli ahadi zetu za ubatizo. Taifa letu leo linapita kipindi kigumu zaidi kuliko ilivyokuwa siku zile za mwanzo wa uhuru wetu. Ni kweli yapo mambo mengi mazuri tuliyoyaonja mara baada ya uhuru wetu kama taifa kutoka mikononi mwa Waingereza, na yapo mabaya zaidi ambayo kama taifa hatukujali kuyapa msisitizo na sasa imekuwa shumiri kwetu. Swali ni hili: je, Mungu wetu yule mwenye huruma amebadilika? La hasha. Mungu anasema hivi: kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Kitabu kile cha Nabii Yeremia ile sura ya 4 mstari ule wa 22. Wapendwa wana wa Mungu, yatupasa kuyatafakari maneno haya mazito ya Mungu kama taifa. Yawezekana chanzo cha mahangaiko yetu kama taifa kipo juu ya upumbavu wetu. Wana wa Israeli wanakiri upumbavu wao kwa kusema, tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupitia kiasi hata leo, na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi, tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo. Ezra ile sura ya 9 mstari wa 7. Hivi kweli taifa letu pamoja na utajiri wake ni laana kwetu? Kwa nini basi kila kukichwa hatuishi kulalama kama mayatima? Wapendwa wana wa Mungu, lazima tukiri kwa dhati kwamba wakati fulani na watu fulani katika taifa hili Wametufikisha hapa tulipo. Na mbaya zaidi, hata waliopo sasa hawaoni kama kuna tatizo, kwani ni moja ya kundi dogo la wafaidika. Swali ni hili: je, tuendelee kulalama ile hali Mungu ametuonyesha neema yake kupitia matukio mbalimbali ya sasa? Je, tunayo nafasi ya kujinasua kutoka katika mtego huu wa uovu? Hatima ya wana wa Israeli ilikuwa chini ya mikono yao, ama kusuka au kunyoa. Vilevile hatima ya taifa letu ipo chini ya mikono yetu. Kila mmoja wetu itampasa kuona, kutathmini na kuchukua hatua. Kila taifa lina utaratibu wake wa kujinusuru kutoka mikono ya waovu na uovu. Bila shaka, kwa upande wetu Tanzania, huu ndio wakati wa kuona, kutathmini na kuchukua hatua. Wana wa Israeli walipoona nuru ya Mungu katika mahangaiko yao, walisema kwa pamoja, na sasa kwa muda kidogo tumeneemeshwa na Bwana Mungu wetu, hata akatuachia mabaki ya okoke, akatupa msumari katika mahali pake patakatifu. Mungu wetu atutie nuru machoni mwetu, tuburudike kidogo katika kufungwa kwetu. Ezra ile sura ya 9 mstari ule wa 8. Swali ni hili: je, twahitaji Mungu kushuka na kutuambia haya ili hali tumefunuliwa ukweli na kupewa nuru ya Mungu? Kama hata upande ule wa uovu na wenye hatamu wanalalamika kuhusu uovu, je, hiyo haitoshi kuona kwamba wewe na mimi yatupasa kuchukua hatua sahihi, tusije angamia katika uovu moja kwa moja? Kwa upande wangu binafsi, naliamini sana neno hili na ninaona huu ndio wakati wa kujinasua kutoka mzimu huu wa uovu na maovu. Wapendwa wana wa Mungu, maisha haya tunayoishi leo kama taifa sio makusudi ya Mungu na uumbaji wake. Tuelewe kwamba tumeumbwa na Mungu ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni. Swali ni hili: je, twawezaje kuyafanya hayo yote katika hali hii ya dhiki na machafuko? Yatupasa kufanya kitu. Wana wa Israeli walivyojitambua walisema haya ya moyoni, ijapokuwa sisi tu watumwa, lakini Mungu wetu hakutuacha katika utumwa wetu, bali ametufikilizia rehema zake mbele ya wafalme wa Uajemi, ili kutuburudisha, kuisimamisha nyumba ya Mungu wetu na kuitengeneza palipobomoka, atupe ukuta katika Yuda na Yerusalemu. Ezra ile sura 9 mstari ule wa 9. Tanzania kama taifa letu na nyumba imebomoka. Taifa linahitaji wajenzi wapya na wenye moyo na uchungu, na sio wababaishaji wenye kutumia wimbo ule ule wenye kulevya, na baada ya ulevi huo mateso na mahangaiko yapo pale pale. Wapendwa wana wa Mungu, kila mmoja wetu ni sababu ya uzuri wa taifa letu. Uzuri huo upo ndani yetu tangu kuumbwa kwetu. Tunaye chapa ya Mungu ambaye ndiye ukamilisho wa uzuri wote kwa yale yanayoonekana na yasiyoonekana. Hivyo Yesu anamtuma kila mmoja wetu kupambana na yaliyo maovu, naye akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Mwinjili Luka ile sura 9 mstari wa 2. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa amani, upendo, umoja, haki na kweli. Tunapoona hakuna amani, Upendo, umoja, haki na kweli, Mungu hayupo nasi. Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha mambo hayo yapo na yanadumu. Katika vita hii Yesu anawaasa wanafunzi wake na sisi pia kwa kusema, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba, wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Injili Luka ile sura 9 mstari wa 3. Maana yake ni nini? Kwa hali ilivyo sasa, yatupasa kupigania hili ambalo halipo na ni nadra kupatikana katika ufalme wa Mungu, yaani amani, upendo, umoja, haki na kweli katika taifa letu. Mada na mahitaji mengine ya ziada nje ya ukweli huu hayana umuhimu hata kama yanahitajika. Wapendwa wana wa Mungu, katika safari hii tuelewe kwamba mambo siyo rahisi. Kurudisha ufalme wa amani, upendo, umoja, haki na kweli pale ambapo hayo mambo yalishasahaulika na kuwa faida kwa wachache waliojineemesha na kuhodhi mamlaka, haitakuwa jambo rahisi kwako kukubali ukweli huu, licha ya kwamba hakuna njia nyingine. Narudia, kurudisha ufalme wa amani, upendo, umoja, haki na kweli pale ambapo hayo mambo yalishasahaulika na kuwa faida kwa wachache waliojineemesha na kuhodhi mamlaka, haitakuwa jambo rahisi kwao kukubali ukweli huu, licha ya kwamba hakuna njia nyingine. Siri ya ushindi ni hii anayetuambia Bwana wetu Yesu Kristo kwamba na nyumba yoyote mtakayoingia kaeni humo mpaka mtoke mjini. Mwinjili Luka ile sura 9 mstari wa 4. Kukaa ndani ya nyumba ile ile ni kusimama katika kweli, hata kama itatulazimu kufa kwa ajili ya kweli hiyo. Kukaa ndani ya nyumba ile ile ni kusimama katika haki, hata kama itatulazimu kufa kwa ajili ya haki hiyo. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mwinjili Yohana ile sura ya 8 mstari wa 32. Asiyepokea kweli hii na akapenda kung'ang'ana na uongo na upotoshaji, hakuna muda wa kupoteza katika vita juu ya uovu. Na Yesu anasema, na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Mwinjili Luka ile sura ya 9 mstari wa 5. Ni suala la wakati tu kwamba historia ndiyo itakayokuwa hukumu kwa wale wote walioukataa ukweli, na ukweli ule ule walioukataa utasimama daima. Ndugu yangu, tusimame, tuhesabiwe kama kweli, tuhesabiwe katika kweli na haki. Tumsifu Yesu Kristo. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakumuteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Injili Luka sura ile ya 9 mstari ule wa 5. Tuombe. Ee Yesu na Mwokozi wetu, simama nasi katika vita hii dhidi ya uovu katika taifa letu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatano njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate.
Tunaumega mkate, tunavyoshirikishana ipasavyo neno hili la uzima. Asante.